Tuelekee Pwani ambapo serikali ya kaunti ya Mombasa imefunga maeneo ya kutupa taka ambayo hayakuwa yameidhinishwa katika maeneo tofauti kaunti hiyo ili kuhakikisha kuwa mazingira safi yapo katika kaunti hiyo. Wenyeji wa kaunti hiyo wamehimizwa kuzingatia kutotupa taka ovyo ili kudumisha hali ya usafi. Na kitengo cha mazingira na kawi kimeanzisha zoezi la kusafisha mji huo ambapo wakazi wa Changamwe, Nyali, Mvita, Likoni, Jomvu na Kisauni wamehimizwa kuhakikisha kwamba mazingira yao ni nadhifu.
Siku hii ya leo tunatekeleza kazi ya kufanya usafi katika eneo lote la Changamwe, na hii iko ndani ya mpango wa County Government ya Mombasa na vile vile sheria yetu ya Mombasa County Health and Sanitation Act of 2017. Tunatekeleza sheria hiyo ambayo inatutaka hasa tuwe tunafanya mambo ya usafi angalau mara moja kila mwezi.
Sisi kama viongozi wa chini tume-embrace na tutahakikisha kwamba every month tuko na hii usafi katika wodi yetu, na zile vikundi vyetu ambazo zinafanya usafi pia tutahakikisha tumekaa na wao ili at least hii program iendelee kwa muda mrefu.
Sasa sisi twashukuru County Government of Mombasa imekuja leo na imedumisha usafi, na isiwe mara moja au isiwe mwisho, ni kitu hiyo ikiendelea mara kwa mara.
Wale watu ambao wanabeba taka na pia wale vijana wanaokota taka na mikokoteni, na mipango inawekwa ili kutakuwa na ile tunaita collection points. Lori itakuwa inakuja pale, taka zawekwa na zapelekwa kule kwa dump site.
Mtazamaji wangu, tukitoka Pwani, hebu tuangazie taarifa ya siasa ambapo chama cha ODM kinaonekana